Refresh.
Superwoman mwingine ambaye tulipiga naye story ni Tessy Chocolate, ambaye ni mzazi mwenzie na msanii Aslay. Though tunajua sasa hivi hawako tena pamoja and she stands as a single mother, ambaye pia tunampatia heshima kubwa sana kwenye hilo. You know, it's never easy. Ila tu tutaka tufahamu umewezaje kufika hapo ulipo, changamoto zote. We know what it takes to be a single mom.
Tunajichanga na babake kwenye kumlea mtoto, lakini mara nyingi inakuwa kwa upande wangu, kwa sababu mara nyingi inakuwa niko naye mimi. Na ile kuwa single parent kwamba nakaa na mtoto peke yangu, baba anakaa ki upande wake na mimi nakaa kiupande wangu. Kiukweli sijawahi kuona changamoto kubwa, lakini kuna ile tu muda unakuta mtoto anasema kwani baba yuko wapi? Unajua zile zinakuwepo sana. It happen, lakini bado sijaona kama zinanipa changamoto. Mtoto ni kwa asilimia kubwa mtoto ni wa mama. Hata kama baba atakuwa na mapenzi na mtoto, lakini uchungu hasa wa mtoto anaujua mama. Kitu cha kwanza wanatakiwa wawe na uchungu na maumivu yale ya kuacha mtoto wako ukiwa hujui yupo kwenye mazingira gani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wakubali kuishi na watoto wao kwenye hali ama uwezo wa maisha yao. Watu wengi wanajaribu kuona kwamba kwa kuwa basi baba mtoto anafanya kazi fulani, inabidi mtoto wangu akaishi kwenye mazingira ya baba yake. Hapana, tujaribu kuridhika na kuwaridhisha watoto wetu ule uwezo wetu ambao sisi tuko nao. Tuishi katika mazingira yetu sisi ambayo wao watakuwa nayo na watayazoea. Kwa vitu ambavyo naweza kuwashauri ni hivyo, kuwa na uchungu kwamba mtoto wangu niko naye mbali, unajua, na pia kujaribu kuishi na watoto wetu katika hali zetu zote ambazo tunakuwa nazo, ili kuepusha ile hali ya kwenda kumtelekeza mtoto kwa baba.
Lakini pia ukizungumzia upande wa mama, tunazungumza na wewe kama mama sasa. Sasa hivi dunia imegeuka, it's more of a digital world. Teknolojia imekuwa sana na tunaona watoto wadogo wakiingia katika mitandao ya kijamii mapema kabisa, wazazi pia wakiwaachia and stuff like that. Hatuongei kwa ubaya, lakini it is what it is. Wewe ni miongoni mwa ni mtu maarufu, lakini pia mtoto wako haumfichi, unamweka wazi katika mitandao ya kijamii. Sometimes kuna kuwaga na some negative comments na nini and stuff like that, ila tunataka utuambie ni njia gani ambazo unatumia ili kumepusha mtoto wako na asiathirike sana kwenye upande wa mitandao ya kijamii.
Kitu cha kwanza naweza kusema, kwanza mitandao imekuwa ni kitu cha ajabu sana. Unajua watu wanapenda sana kutukana, kuambiana vibaya, hawaangalii, yani hawachagui kitu gani cha kudhalilisha au kukiumiza. Hawajali mtoto, hawajali nini. Kwa hiyo only way ya kumwepusha mtoto wako na hivyo vitu ni kujaribu kumweka kwa mbali. Yani unamuweka kama umweki, unajua kama unapenda kumweka, na kama unaweza kumtoa kabisa, unaweza kufanyaje kumtoa? Tumefundishwa leo mambo ya mitandao, kuumiza watu, tuache. Na asilimia kubwa unakuta ni wanawake. Mwanamke anamuumiza mwanamke mwenzie, au mwanamke anaenda kumtukana mtoto wa mwanamke mwenzie. Kwa hiyo ni pia nahisi hili swala lisiwe upande wa wanaoposti sana, liwe na upande wanaotukana. Wanatakiwa waache, wapunguze, si kitu kizuri. Mtoto wangu kwanza nahakikisha na mkabidhi kwa Mungu, lakini pia namlea katika maadili ambayo mimi kama mzazi naamini ni maadili mazuri kwake yeye kwa maisha yake ya baadaye. Lakini pia napitia sana kwenye misingi ambayo mimi nimekuzwa, na pia najaribu kuangalia jamii sasa hivi ina changamoto gani, vitu gani vya kujaribu kumwepusha. Lakini katika yote hayo, malezi na maadili, kila kitu kikubwa namshirikisha sana Mungu.
Refresh.